Handshake, mheshimiwa, baada ya kushindwa kura.
Yes. Sikushindwa.
Ai, ai, wewe.
Oh.
Tena umeanzaje jamani? Au kushindwa?
Hapana.
Ah, kwani kuliendaje jamani?
Wewe unajua vile kulienda.
Ah, mimi sijui. Wewe ndio ulikuwa kwa ground mheshimiwa.
Kulikuwa na mchezo wa paka na panya, lakini haidhuru, wajua sisi sio lazima siasa.
Ehe.
Siasa sisi viongozi ni utumwa.
All right.
Na sio eti ni maisha yetu ilikuwa katika lazima tuwe ndani ya siasa.
All right.
Lakini mpaka sasa tunafanya kazi ya uongozi, tunakaa na vijana, kina mama, tuna projects mingi.
All right.
Mimi kama Steve Mbogo under Steve Mbogo Foundation, kuna vitu mingi sana tunafanya mashinani.
All right. All right.
Okay.
Lakini si lazima tuoneshane tunafanya, kwa
Ehe.
All right.
sababu uongozi unazaliwa nao.
Kama 2022 nadhani utarudi pale Starehe.
All right.
Tena kwa mpigo.
Ehe.
Tena kwa mpigo. Uko ndani ya handshake.
Ni tuko ndani ya handshake.
Ehe.
All right.
Yeah.
Wow.
All right.
Yes.
Wow.
All right.
Steve, ukweli tusidanganyane.
Ndio.
Leo hatujakuja hapa kwa ajili ya siasa za 20 za mwaka uliopita. Kuna reason una trend kila pahali ndugu yangu, pale ulipojitokeza pale katika eneo ya mkasa pale Dusit.
Yes.
Ulikuja pale kama nani? Kama nani? Kama nani?
Steve, kweli, honestly.
Steve, ni nini? Ni nini? Honestly, kama nani?
Unakujaje hivyo? Unakutokelezeaje hivyo?
Okay, kwanza nataka niwaeleze mimi kama Steve Mbogo nilikuwa victim wa Westgate attack.
Na uko solo? All right, yes.
Na katika ile experience mimi nikasema hakuna wakati hao wapumbavu watavamia watu wetu nikose kwenda kusaidia kama nina uwezo.
Yes. Okay.
Kwa hivyo tulipiga zoezi ya kutosha, na mimi si muoga, mimi ni mwanaume.
Okay. Okay.
Pale mahali yoyote roho juu tunaingia kifua mbele.
Okay.
And personally pale Dusit nakumbuka hata nikiwa na birthday yangu nilikualika pale kwa sababu wale wenye pale ni watu tunafanya biashara nao, na mimi niko na makampuni na wao pia.
Yes. All right. All right.
Sasa pale ni kama nyumbani.
Kweli.
All right.
Nilipopata habari nikapigia managers pale, wakaniambia hapa kamenuka, tunapigwa.
Yes. All right. All right.
Mimi ikabidi niingie mahali yangu, nichukue vyombo yangu ya kazi, tuingie ground tujaribu kusaidia.
Mheshimiwa, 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 ile huwezi ita tu vyombo ya kazi, ile ni bomb.
Where's
Ile ni gani?
ile.
Ile ni gani?
Kwa kweli wajua kumekuwa na utatanishi kwenye media, social media, kwa sababu nafikiri watu wengi hawajaona kama aina ile na watu wengine.
Yeah. Kweli hatujaona.
Lakini that is a normal Anacon shotgun pump action magazine fed ambaye a civilian anaruhusiwa kubeba.
Kweli hatujaona.
Shotgun, shotgun, Anacon, shotgun, pump.
Na mimi Anacon shotgun pump action
Magazine.
Hey.
magazine fed.
Hiyo mara ya mwisho niliona ilikuwa na Chuck Norris. Ilikuwa ni Chuck Norris alikuwa nayo ile.
Uliingia kama Chuck Norris bwana, kama komando.
Hey.
Tuliingia na tulitoa watu wengi sana.
Ehe.
Wajua, na ukiangalia zile picha zilizopigwa, kwa kweli mimi picha nilitumiwa.
Yes.
Ukiangalia zile picha, si eti ni mimi nilipiga picha.
Yes.
I was unaware. Ukiona zile picha na ukiangalia ni picha zilizumiwa, ambapo yule alipiga kwa mbali na hapo hapo akaanza kurusha kwa mtandao.
Okay.
Lakini haidhuru, mimi ni I'm a civilian licensed firearm holder wa miaka mingi.
All right.
Sio eti pale tulienda, na nafikiri hakuna mtu ana akili timamu ataacha familia yake na watoto aende kwa ile vita ati umeenda kupiga picha.
Yes. Yes.
Nilishangaa nimeona viongozi, kuna viongozi tulichagua hapa Nairobi ambao nafikiri wanapoteza akili, kama seneta wetu Sakaja anasimama kwa TV anasema huyo mtu alienda kupiga picha pale.
Yes.
Nataka niambie watu, it is time to be serious. Desperate time calls for desperate measures.
All right.
Pale niliona watu wa bodaboda wanaenda wananunua maji wanatuletea, wananunua maziwa wanaletea askari, wananunua mkate wanaletea askari.
Yes. Yes. Yes.
Alafu tuna viongozi hao kazi yao ni kupiga kelele ati watu wameenda na mabunduki kubwa, na wale pale kwa ground hawawezi ingia.
Yes.
Wanakaa kama wanawake. Wanawake tunawaruhusu mkae nyumbani.
Yes.
Next time mwanaume kama unaweza saidia, si lazima uingie ndani kwa vita.
Yes. Yes.
Lakini pale kuna askari amechoka, kuna askari labda ameanguka, amepigwa risasi, anahitaji kubebwa aweke kwa ambulance.
Yes. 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 Yes.
Tujitokeze tusaidie, kwa sababu actions kama hizi, mimi nilikuwa victim pale Westgate Lango, niliruka 2 floors down.
Yes. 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 Yes.
Nilikuwa na yule kijana ambaye alikuwa anasimama presidential nomination ya ANC anaitwa Ben Mulwa, ambaye alikuwa interviewed sana wakati ya Westgate.
Yes. Yes.
He was in my car na yeye alipigwa risasi ya mguu.
Yes. Yes.
Mimi Mungu alininusuru wakati huo. Na nikasema at the end of the day It is a Kenyan for a Kenyan.
All right. Yes.
Mahali unaweza saidia mwenzako kama una uwezo, lazima usaidie.
Yes.
Mimi nilifika pale, niliendesha gari mbio sana, tukaenda tukaingia ndani na tukaanza kuevacuate watu.
Yes. All right.
Wow.
Na nikuulize mheshimiwa, watu wanasema kwamba ulifika pale kweli na ile gani yako, ile bunduki ya kikomando na ile vest ya kikomando, lakini hakuna risasi hata moja uliopiga.
Wajua, ndio nimekuambia pale hatukwenda kujioneshana.
Yeah. All right.
Mimi nilikuwa ndani before.
All right.
Yale tulifanya kule ndani tulifanya tukasaidia watu, ambaye mimi siko hapo kusema nilifanya hii, nilipiga hii, lakini wale nilisaidia pale wanajua Mbogo alifanya nini.
All right. All right.
Na pale nilikaa mpaka saa 9 za usiku.
All right.
Ukiuliza hata officers ambao walikuwa pale, mimi ndo nilicoordinate tukapata maps za hizo nyumba zote.
All right.
Mimi ndo nilicoordinate nikaconnect the authorities na wenye zile nyumba, ndo tukapata information ya ndani.
All right.
Mimi ndo nilicoordinate tukapata namba mingi ya wale ambao walikuwa kwa each and every building pale ndani.
All right.
Kwa hivyo hii ni vitu vya kujitolea.
All right.
I sacrificed my life kwa sababu pale uko kwa cross line
Yes.
Kabisa.
unapigana na mtu ambaye amejitolea kufa.
Yes.
Kwa hivyo watu waache kuchukulia mzaha vitu kama hii. Na Wakenya tuache kujisahau.
Okay. Okay.
Vitu kama hii ikitokea tukuwe serious.
Okay.
Mitandao siku hizi watu wanatumia imekuwa ni mahali ya udaku. Badala itusaidie sisi sana sana mayouth, hiyo imekuwa ni shida na lazima niseme hapa.
Okay.
People are becoming billionaires through social media.
Yes.
Leo the richest man in the world anaitwa Jeff Bezos, the owner of Amazon.
Yes. Yes.
Sababu ya social media ni multi-billionaire.
Yes.
Lakini Wakenya wetu tunaanza kupotea, social media ni ya udaku. Huyu amefanya nini, amevaa nini leo, anafanya nini leo, and we have critical issues to discuss.
All right.
Kwa hivyo nawaomba Wakenya tusiwe waoga, kwa sababu hawa watu tukiwaonesha uoga watatupiga tena na tena, na tumechoka, we are sick and tired.
Yes. Yes. Na tena. All right.
Jalango, itakuwa ukitoka nyumbani asubuhi haujui kama utarudi uone familia yako jioni.
Kweli kweli.
Hiyo maisha hatutaishi. Hawa watu wanafaa wajue hata sisi wa Kenya tumechoka na tutapambana nao mundu kumundu.
All right. All right. Mundu kumundu.
Yeah.
Unaambiaje watu wa K24 na timu yote ya Milele FM kwenye hii kamera team?
The K24 team, kwanza napenda nipitishe my condolence kwa wale ambao walipoteza maisha yao, na napenda pia niseme pole and I wish a quick recovery for those who are mentally injured and also physically injured, kwa sababu kuna wale walipigwa marisasi lakini bado wako mahospitali, kuna wale walivunjika, walianguka, and we want to tell you we are with you in our prayers. Kwa Waislamu wenzangu, nataka niwawish Ijumaa Karimu na niseme mambo ya terrorism ni kitu ambaye haina dini, haina rangi, haina nchi, hawataki kujua wewe umetoka wapi, wanaua kila mtu. Pale ndani mliona kuna vijana ambao waliuawa wa dini ya Kiislamu. Hawa watu msidanganywe pia eti terrorism ni ya Muislamu peke yake. Hawa ni adui wa dunia nzima na lazima tupambane nao. All the citizens out there, the best tool to counter terrorism is intelligence. Ukiona mtu yoyote suspicious, ukiona watu wanapanga kitu ambayo makes sense, please pass the information to the authority. Hiyo social media tunatumia kwa njia mbaya, tutumie kusaidia wenzetu so that we can make Kenya a better place tomorrow.
Asante. Thank you so much.
Wow.
Wapi makofi ya mheshimiwa jamani. Thank you so much.
Makofi kwa mheshimiwa.
Asante sana.
Zima kelele.
Washa milele.
Zima kelele.
Washa milele.
Tena kwa mpigo zaidi. Thank you so much mheshimiwa, asante sana kwa wakati wako.
Asante. Asante.
And thank you for your message kwa Wakenya wote ambao wamesikiliza.